Tujifunze kidogo somo linaloitwa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Unaweza ukaandika, lakini pia kama uwezi unaweza ukanisikiliza. Somo linaitwa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kama mwanadamu tuliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tunahitaji kuishi maisha ya kumpendeza Mungu wetu. Hatuna Mungu wawili duniani, tunaye Mungu mmoja tu aliye hai. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu ambaye ana uhai, Mungu ambaye anatembea, Mungu ambaye anapasivu mambo, Mungu ambaye anapasivu vitu. Kwa hiyo huyo ndiye ambaye anatakiwa kuabudiwa, ndiye anayetakiwa kumpendeza yeye. Hatuhitaji kupendeza kitu kingine. Sasa ndio maana nimesema kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Wanadamu wengi wanajitahidi sana kuwapendeza watu. Wengine wanatoa mpaka pesa, wengine wanafanya hiki na kile. Wanachokitafuta, wanatafuta heshima mbele za watu. Wanatafuta heshima mbele za watu. Lakini mimi hapa nataka nikuingizie kitu kingine, kwamba ni muhimu sana kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mungu ndiye boss wa maisha ya wanadamu. Mungu ndiye boss wetu sisi. Unapoamka unapumua hivyo, una nguvu, ni kwa sababu Mungu amehusika 100% na maisha kwako. Ni muhimu sana kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tusiishi maisha ya kuwapendeza wanadamu. Hautaweza kumpendeza mwanadamu kama hautaanza kumpendeza Mungu. Mwanadamu hachukuliki, mwanadamu hatosheki, mwanadamu ni mlalamishi, mwanadamu ni mbaguzi, mwanadamu anaweza kazira, mwanadamu anaweza akakusengenya, mwanadamu anaweza kukusemea ubaya, lakini Mungu hawezi kukusengenya, hawezi kukusemea mabaya, hawezi kukuacha. Haijalishi umetenda mazuri, umetenda mema, Mungu kwa kawaida hawezi kumwacha mwanadamu. Mwanadamu unaweza ukamfanyia mema miaka 100, ukafanya mema miaka 100, alafu ukaja ukakosea kitu kidogo tu, atafuta yote yale mema uliyoyafanya miaka 100, atashikilia kile kimoja ulichokosea. Lakini Mungu anaweza akabeba mabaya, mazuri, magumu, mepesi. Anasema lazima tuishi kwa kumpendeza Mungu, tuishi kwa kumfurahisha Mungu. Hakuna mwanadamu anayeishi kwa sababu ya mali aliyonayo, hayupo. Hakuna mwanadamu anayeishi kwa sababu ya degree alizonazo, hayupo. Tunaishi kwa msaada wa Mungu. Sasa nasema ndani yake tunaishi, ndani yake tunatembea, ndani yake tunaenenda, ndani yake tunapata uzima. Uzima tulionao hautokani na jitihada tulizo nazo, hautokani na chochote tunachokifanya. Uzima tulionao, maisha tulionayo yanatokana na Mungu mwenyewe aliyetuumba. Shida tulionayo sasa, utajikuta watu wengi tunaishi kwa kutaka kuheshimiwa na watu, kuwapendeza watu. Kwa hiyo kwa mmoja mmoja, kwa mmoja mmoja, kwa nafasi aliyonayo, hebu tujitahidi kuishi maisha makamilifu, maisha ya kumpendeza nani? Mungu. Hapo ndipo kuna mipenyo, hapo ndipo kuna baraka. Tunapoishi maisha ya kutaka kuwapendeza watu, mwisho wa siku ndio maana tunachoka, tunakata tamaa. Nimekuambia mwanadamu hachukuliki. Huwezi ukampenda mwanadamu. Naomba unisikilize vizuri. Huwezi ukampenda mwanadamu, ila Mungu akiwa juu yako akakusaidia kuruhusu ule upendo wa Mungu kaingia ndani yako, ule upendo wa Mungu ndio utakusaidia kumpenda mwanadamu.
Katika hali ya kawaida huwezi ukampenda mwanadamu ukamridhisha, haiwezekani. Ila Mungu akiwa ndani yako, ule upendo wa Mungu ukiwa ndani yako, ndio unaweza ukakupa uwezo na nguvu ya kuweza kumpenda mwanadamu, ya kuweza kumvumilia mwanadamu, ya kuweza kumchukulia mwanadamu. Lakini mtu kama mtu hauna hiyo nguvu. Tukifanya kazi ya Mungu, tukifanya mambo yoyote yanayomhusu Mungu na wanadamu kwa kusudi la kutaka kupata sifa machoni pa wanadamu, Biblia inasema hatutapata thawabu wapi? Machoni pa nani? Pa Mungu. Kwa hiyo unaweza kukuta tumo kanisani, kuna watu wanafanya kazi ya Mungu ili watazamwe na watu. Kuna watu wanafanya kazi ya Mungu ili wasifiwe na watu. Kuna watu wanafanya kazi ya Mungu ili wasifiwe na wachungaji. Kwa hiyo muda wote wanakuwa wana struggle kwa sababu hawajatimiza kile ambacho Mungu amesema. Wamekosa kibali mbele za Bwana. Sababu anasema mkifanya hivyo hamtapata kitu gani? Thawabu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.